Wangu akaniambia mbona waganga hapo? Waganga hapo. Nikamwambia mimi sitaki waganga ambao ni wa huko Kigoma, kwa sababu ni mwenyeji wa kule Kongo, mara kwa mara wanaendaga. Kwa hiyo unajua unaweza kanisetia hata mazingira ukajua. Kama niambia mna kule Kongo kwanza kuna mama fulani ambaye ni mganga anasifika na anaishi wapi? Anaishi Kalemie, ila maeneo mapolini polini, sijui ni sehemu gani. Ila mama anaziwa tu ile, anaziwa moja. Nikaa nimestuka, yule mama anaziwa moja, ndio anaziwa tu na ni mtu ambaye yupo vizuri. Nikaa nimemwambia basi haina shida, tufanye hizo harakati basi niende kumwangalia huyo mama. Kwa hiyo jamaa wangu kwa sababu ni Alwata ni pale, mimi nikaa nimepanda kwenye boti, yani nikaa kama mfanyakazi kwenye boti, na mimi nikaorozeshwa kama mfanyakazi kwenye boti. Pale mizigo kama imekusanywa, nikaa nimechukua na mimi nguo zangu nikaa nimepakia, tukawa tumeondoka. Tulivyoondoka pale tukawa tumefika wapi? Tukawa tumefika Kalemie. Tukafikia kabisa bandarini, kabisa bandarini. Nilivyofika zangu pale nikaa nimetulia. Nilivyotulia pale jamaa kama amefanya zile harakati zao, mzigo wenyewe kama umebaki kwanza pale bandarini, hajulikana kwamba utatoka muda gani. Hivyo baki pale ule mzigo pale bandarini, kuna sehemu ambako tulipokwenda ila sijui kwamba ni sehemu gani. Yule jamaa akaanza kunielekeza sasa hapa hivi inabidi mwenyeji awepo ili akuelekeze. Kweli akapatikana jamaa fulani ambaye ni mwenyeji, akamnielekeza akamniambia ni kijiji fulani, sijui ni kijiji gani huko. Nimeshakisahau. Kwa hiyo mimi nikaa nimeenda hadi nikaa nimeonana na ule mama ambaye anaziwa ile, anaziwa moja. Nikaa nimesema kwa sababu ule mama kutokana na zile sifa zake sasa anavyopewa kwamba ule mama ni balaa katika dawa zote ambazo unazozitaka wewe, ziwe dawa sijui za ngumi za kupigana pigana kwa wale wanaotaka kupigana vurugu vurugu, dawa ambazo sijui ni za nini, yani nikaambiwa madawa mengi mengi sana. Nikaa nimemwambia na shida sana kule ninachotaka tu nikachukue tu dawa yangu kwa sababu namwamini, nichukue dawa yangu ile ya biashara, ila sikumwambia ukweli kama nataka kutumia njia hiyo hapo. Akaniambia ina shida. Nikafika kwa yule mama kweli, mimi nikaonana naye ule mama kweli, tukasalimiana na kweli ana ziwa moja ambayo yupo Kongo huko maeneo ya Kalemie huko ndani ndani. Nikasalimiana na ule mama, ule mama akaniangalia, akaniangalia, akaniambia basi haina shida.
Ukumuelezea matatizo.
Sijamwambia matatizo yangu, haina shida weka. Ule jamaa wangu akamefanyaje, akaniambia bado mimi nakuacha. Nikamwambia mwanangu wewe nenda tu. Kwa sababu hapa nilipo ni njia yote mimi naijua, hata kama siku nikija nitapata tu watu ambao watakao niescort hadi huko. Kama niambia mwanangu haina shida. Ule ndugu yangu nikamwambia bwana, kama wewe ni kama utaenda Tanzania we nenda rudi, nenda rudi, wewe ukiulizwa tu utaambiwa kwamba mimi nipo. Na tutakuwa tunaonana. Jamaa wangu kama niambia ina shida. Nikaa nimebaki pale. Ule mama kiukweli mimi nikaa nimemwambia uhalisia. Mimi shida yangu ni hii na hii na hii na hii na hii na hii. Ule mama kama niambia hamna tatizo, mimi nitakusaidia. Tukawa tumekaa pale na ule mama, tukawa tumefanya zile harakati zetu, mambo ya madawa tena vile vile. Sasa ule mama advertise ya kwanza, kitu ambacho alichokifanya alichukua pipa au sio, ambalo ni la dawa la maji tu, pipa yani maji yanachemka nini, akamniambia kwamba inabidi niingie. Ila sasa nikabaki najiuliza kwamba hapa visitoungua kiukweli, kwa sababu mimi vitu nilivyokuwa napitia pitia, kama niambia hautaungua. Nikaa nimeweka kwanza mkono hivi, nikaa nimeona kabisa maji yanachemka, ila kama siungui. Sasa nikabaki najiuliza ama ni imani yangu tu, nimeamua tu kukausha tu, kumbe uko naungua, alafu najifanya kama nazuga kwamba siungui. Nikaona nipo sawa.
Ungua.
Siungue maana nikaa nimeingia katika lile yale maji afu huko yanachemka. Nikaingia kabisa mimi mwenyewe kwenye pipa. Akamimina dawa zake anavyozijua yeye. Akameongea, akameongea, akameongea yule mama mwenye ziwa ile. Akameongea, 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 akameongea. Ule mama kafanyeje? Akamemaliza, akameniambia toka. Nikaa nimetoka. Akameniambia sasa hapo hivi mwili wako nimeshautengeneza, nimeshaupika na nimeshaufunga, kwa hiyo hamna kitu chochote kile ambacho kitakachokutatiza. Sasa ule mama ni mama ambaye alikuwepo na wafanyakazi wake walikuwepo wawili tena ambao ni wa kike. Kwa hiyo akitaka kutoa dawa inabidi anafanyeje? Anawaita wale wafanyakazi wake, ni dawa hii na hii na hii na hii. Nachukua ile pale dawa, wakichukua wenyewe ile pale dawa, wenyewe ndio wananitengeneza dawa, na ile dawa inabidi nivue nibaki kama nilivyozaliwa. Nishabaki kama nilivyozaliwa, alafu inachukua nini 500, kwa sababu kule 500 yao yenyewe ni ya noti hadi 50. Unachukua ile pale unaweka mmoja huku 50 moja huku na 50 nyingine huku. Alafu natumia kukanyaga mguu wa kulia na kanyaga na mguu wa kushoto. Alafu nasimama, nikishasimama inazungushwa poda. Poda inazungushwa pale. Ikishazungushwa pale poda, sijui anafanyeje, anapiga piga malama yao wanayojua wenyewe. Alafu ule mtoto wa kike ule ambaye ni msaidizi wake ndio anakabidhiwa dawa za kufanyaje, za kunichanja. Na hapo kila nikitaka kuchanja inabidi nibaki uchi kama nilivyozaliwa. Wale watoto wa kike wananipiga chale, wananipaka dawa, wanaongea mambo wanayojua wewe, sijui kuna 1 2 3. Baada hapo wanafanyaje? Wanamaliza. Wakishamaliza pale, mimi navaa zangu nguo, natoka natulia. So ameshanipa dawa, nabaki nasikilizia. Ule mama ananipa tu moyo, ananiambia hapo hivyo umefika, kwa sababu unataka hivyo vitu, hivyo vitu mimi nitakupa. Kwa hiyo usijali. Nikawa nimemwambia basi haina shida mama. Tukawa tumekaa pale siku ile ya kwanza ikawa imepita, nikawa nimeangalia angalia mazingira pale. Kama maisha yule mama yani ana kama maisha yake anatisha tisha vile.
Ilikuwa sehemu gani? Porini
Ilikuwepo ni maeneo ya porini, tena kuna umbali ukianzia pale mjini hadi kule, yani kuna umbali tu mkubwa tu mzuri tu sana. Tena porini, ila amejenga tu mazingira yake mwenyewe anavyojua kiganga kiganga nini mazingira.
kama kakijiji fulani?
Kama kijiji fulani, mazingira fulani vile. Nimekaa kwa ule mama mwezi wa moja pale, nimekaa nimepewa nilivyopewa ile siku ya kwanza nilivyopewa ile pale dawa. Nikaa nimekaa kwanza pale hadi jioni. Ile jioni ila hakuna dawa yoyote ambayo iliyofanyika ile pale usiku, na wala sijapewa dawa yoyote ile. Tukawa tumelala, tukaamka asubuhi pale. Baada ya kuamka asubuhi, akaniambia baba, kwanza hapa hivi kazi tunataka tuanze kazi ambayo ni kazi kabisa rasmi ambayo tutakayoanza kuifanya, kazi ambayo itakayo kuwepo saa. Nikamwambia ina shida mama, mimi nahitaji hela kwa lolote lile mimi nalitaka. Poa, ule mama akatengeneza dawa. Baada ya kutengeneza pale dawa zake anavyozijua, kama niambia kwamba wewe unataka hela, ndio. Si unataka hela. Akamniambia kwamba inabidi ufanyeje, kuna kitu ambacho nitakachokuletea. Cha kwanza akaja na sindano, akaja na nyembe, au sio? Hapo hivyo tumeshaongeza, ndio imefika saa ule usiku ambao anataka kufanya hii miujiza yake, kwamba na mimi niangalie kwamba ni miujiza gani. Kitu kama saa 2 yupo na wale wafanyakazi wake, kwa sababu yeye alikuwa anafanya kwamba yeye anatoa tu, kwamba yeye alikuwa kwamba kutibu kwake, yani alikuwa kama ni engineer vile, anatoa maelekezo, inabidi kuna 1 2 3. Yani kama kuna kitu ambacho wale wafanyakazi wake ndio anakuja anakuchukua, tunaenda huko, anafanya kila kitu 1 2 3, vile vitu kama kuna vitu vya kutoa, vya kupeleka huko, kama ni vya kuchanja, kila kitu ni wafanyakazi.
Wafanyakazi wake.
Yani ule pale, yani yeye kuhusika kwake, yani akishakwambia inabidi ni hivi na hivi, pale vile ambalo alipokuwepo yeye anatengeneza, anafanya miujiza yake anavyojua yeye, anayatanguliza kule mnapokwenda. Kwa hiyo wenyewe mkienda mnafanya tu na hivi na hivi, mambo yanakuwa safi. Kama imefika muda ule pale usiku, akamniambia kwamba inabidi ufanyeje, tunahitaji kwamba damu. Tufika ule pale usiku, nakwambia hapa hivi inabidi kwanza nikuapisha ni kiapo ambacho utakachoapa. Nikamwambia basi haina shida. Tukawa tumefika pale, ilifika kama ile saa 2, nikaa nimekuja pale, kama niambia hapa hivi tunahitaji damu ambayo nitachukua sindano najidunga kama ule mfumo ule wa kupima ukimwi ule kwa sindano, najipiga tu pa, alafu zile damu zinatoka. Kuna sehemu ambako ndakapozimimina. Baada hapo inabidi nichukue kucha za miguu sehemu zote na nywele ambazo zipo katika kila kiungo changu mimi. Na sasa tena kama niambia kwamba inabidi nifanyeje, niteme mate chini. Nikitema mate chini, ule udongo unachukuliwa pamoja na yale mate. Ndio vitu alivyoniambia. Wakawa wamekuja wale wafanyakazi wake wale wa kike, mmoja kama amekuja kama amenichukua. Alivyonichukua pale, tukawa tumeenda katika chumba. Kuna chumba ambacho kipo ambacho ni cha kawaida tu, ila na kinywe kama kuna vimiti miti mizimu vitu kama vya kutisha mle ndani. Nikaa nimevua zangu nguo, nikaa nimebaki kama nilivyozaliwa. Alafu ule mfanyakazi wake akaanza kunielekeza, kata kucha, mimi nakata kucha zote. Nikimaliza ananiambia weka hapa, naweka. Kucha za mikononi zote nikakata, za miguuni nikakata.
Alafu kama niambia kwamba inabidi kwamba nywele za kwa pani za upande huku na upande huku kata vidogo na kata vidogo pa weka hapa naweka na huku upande huo nakata nywele zilizoko kichwani, nikaa nimekata nywele zilizoko kichwani pa nikaa nimeweka pale. Akaniambia kwamba inatakiwa kwamba uangalie kwamba una nywele sehemu ambazo ni za asili za nyuma maumbile. Kama kuna nywele inabidi utoe. Nikaangalia angalia bana nywele sisi ni watu wenye asili ya nywele. Kweli nikaa nimekata pa, nikaa nimetoa.
Umejitoa mwenyewe.
Nikaa nimejitoa mwenyewe, nikaa nimezishika. Yeye yupo pale amesimama ananiangalia kila kitu ninachokifanya, yule mdada ambao ni mfanyakazi wake.
Yaani pale uko uchi mbele ya
Nipo uchi mbele ya yule pale mdada. Ndio kutibu kwake, nikaa nimezitoa, nikaa nimeziweka. Nikaangalia tena upande wa asili huku hivyo wa kiume kuna nywele hapa na nywele tena nikaa nimekata tena vipande vingine vya nywele tu pale pa. Nikaa nimeweka pale. Baada hapo nikatema mate chini. Akaniambia zoa mate pamoja na udongo weka hapa. Nikaa nimezoa, nikaa nimeviweka pale, ila nilikuwa sijui kwamba ni vya nini. Baada ya hapo pale akametengeneza akamvichukua pale, akamevifunga, akamevipeleka kwa mwana mama, na mimi nikavaa nguo nikaa nimeenda. Hapo kwa usiku ule mama akametengeneza mazingira yake, akametengeneza mazingira yake, akametengeneza mazingira yake. Mwisho wa siku akamefanyaje, akameleta yani design kamba ya kibuyu sijui nini. Alafu akameniambia kwamba inabidi ufanyeje, uwape, yani ule kiapo, kwa sababu si unataka hela, inabidi ule kiapo. Nikamwambia haina shida. Nikaa nimekula pale kiapo, bali mimi nimekuja kwa niaba ya kutafuta hela, na mimi nataka hela, na kila kitu chochote ambacho kitakachojitokeza mimi nipo ridhaa mimi kukifanya, kijitokeze mbele yangu ama nyuma yangu, ama upande wa kulia ama upande wa kushoto.
Au maneno anaongea bibi au alafu unafuatia.
Yeye ndo anaongea, alafu na mimi nafuatisha. Yaani kwa njia yoyote ile mimi inabidi nifanye kwa vyovyote vile ambavyo vitakavyokuja, bila kuona kumuonea mtu imani ama kitu gani, ili mimi shida yangu tu mimi nipate hela. Nikaa nimefanyaje? Nikaa nimesaini pale mkataba. Kuona na kuapishwa, nikaa nimeapishwa. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitakachojitokeza, kwa hiyo inabidi mimi nikifanye. Baada ya kuapisha pale nikaa nimesema mna tatizo. Wewe mama kama ananiambia si unataka hela? Ndio. Unataka hela? Ndio. Akama ananiambia sasa hapa hivi kuna njia ambazo inatakiwa uzitumie ili upate hela. Akama ananiambia kwamba njia ya kwanza inatakiwa ufanyeje? Uoze. Sasa nikaa nimemuuliza kwamba nioze aje? Niambia kwamba inatakiwa uoze mwili mzima, alafu utakaa ndani ya wiki. Yaani wale wadudu ambao wanaotoka wewe katika mwili wako inabidi wasitoke nje. Yaani wakitoka tu nje basi ujue umekufa na utakuwa na chumba chako maalum. Nikamwambia nyumba zetu za kupanga hizi tunafanyeje? Akaniambia ni kabla kwanza yote inatakiwa kwanza uoe na hiyo siri aijue mke wako. Nioze mwili mzima. Nikawa nimeambia kwamba mbona hapo itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo mke naye asipokuja, yani kufajia ikitoka nje ndio unakufa na ndio mazima. Nikaa nimekaa pale, nikaa nimejifikiria kwamba ile hapa mbona kama ni shati ngumu. Shati nyingine tena kama niambia te hapa juu kwenye utosi inabidi patakuwepo panaoza na wadudu watakuwepo wanatoka. Yaani wadudu wanatoka ila wadondoki, wanachezea tu hapa juu kwenye utosi. Yaani hapo ni kidonda ambacho hakitoishaga, kitakuwa tu hapo yani miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Kidonda kitakuwepo, yani hakitoisha. Na tena jambo jingine ambalo kama niambia tu kwamba inabidi mimi ni, yani mimi nisije nikazaa ili nifanyeje? Nitoe uzazi wangu mimi nisije nikazaa. Akaniambia hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo katika hivyo vitu inabidi uchague kitu hichi, kitu ambacho ni kimoja. Nika nimesema hapa hivi ndo balaa. Na hapa mimi nafanyeje na naanzeje? Na katika hivyo vitu vyote nichague kitu gani ambacho mimi nitakachokipenda? Nikakaa pale nikafikiria, hadi nikawaza kabisa hizi hela ama niache niendelee ama nifanyeje? Mbona unaona kwamba hela zinakaa zinanisumbua kila napokwenda.
Tafuta kwa ugumu.
Nishatafuta, yani kila napokwenda sifanyikiwi, sipati, sitajiriki. Sasa mimi nifanye nini na maisha mimi nitaishije?
Kwa mimi nimekuja kwa niaba kuwasindikiza tu wenzangu duniani ama inakuwepoaje? Nikakaa nikafikiria, nikaona subira tu nifanye zangu maamuzi. Nikamwambia mimi ambayo naitaka ni ya kuoza katikati ya kichwa, ile zingine mimi sitoziweza, kwa sababu nikapiga mahesabu kwamba ile ya kuoza kidogo kuna wafadhali, na nikaipigia mimi mwenyewe mahesabu wafadhali wake, kwa sababu hata kama nikioza nitakuwa tu navaa kofia, nitafanya mambo ambayo nayoitaka mimi na nitaenda popote ninapopataka mimi. Ni tofauti na hii ya kusema tu kwamba mbegu zangu mimi hazitofanyaga kazi, kwa hiyo sitozalisha. Nikaona hapo sitaki. Na hii nyingine ya kwanza kusema hadi nife hadi nioe, na nipo nataka kwanza nikipata kwanza hizo hela nisioe kwanza. Nizitumie kwanza mwenyewe, niende huku nirudi huku niende huku nirudi huku, ndio kitu ninachokitaka. Nikaona kwamba huko kutakuwa kuna mtihani, na mwanamke siku nikigombana naye yeye atanilea tu doria, siku ambayo nitakapooza tu alafu ananikimbia, anaweza akachukua vitu vyote akaondoka. Nimesema hiyo hapa nimeshashindwa. Kwa hiyo yule mama akaniambia na shida kama unaitaka poa. Baada ya kuchagua ile pale, akaniambia kwamba inabidi ujipange, zoezi tunaanza kesho, kwa sababu umeshakula kiapo na umeshaichagua hiyo. Basi kuna mambo yangu ambayo mimi nitakayoyafanya ambayo nayoyajua. Tumeamka asubuhi tu, nikaa nimepewa dawa zingine ambazo nazozijua. Mwisho wa siku imefika ule usiku, ule mama akamefanya maajabu yake. Baada katika kufanya maajabu yake akaja na bakuli akafanya maajabu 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 nao wajua yeye. Alafu mwisho wa siku ule mama akamenikabidhi kisu. Sasa baada ya hapo ule mganga akamenipa kisu, akamenipa na bakuli fulani hivyo. Baada ya kunipa ile bakuli, nikaa nimeongozana na wakina nani na wale wafanyakazi wake. Kuna sehemu tulipokuwa tunaenda porini, ila hapo ni pori ambalo lipo ni porini, ila ni maeneo ambako ni kwenye makaburi. Ila muda ambao tunaongozana tunakwenda huko, mimi mwenyewe nilikuwa hapo nimevua nguo zote, nimebaki uchi kama nilivyozaliwa, na wale wafanyakazi wake wale wawili na wenyewe wamevua nguo zote, wamebaki uchi kama walivyozaliwa. Alafu yule mama ndo alikuwa hapa amevaa hizi nguo zao za kiganga, chini kama ni chekundu, juu kama cheusi vile vya kiganga. Afu tunaongozana. Alafu kule kuna shimo ambalo nilikuwa nimeshaandaliwa, shimo ambalo ni ndefu, ambalo hata kama mimi nikiingia hilo shimo linanishia maeneo ya tumboni. Tukawa tumeenda. Baada ya kufika pale, nikawa nimelikuta hilo shimo, nikawa nimeambiwa kwamba niingie katika shimo. Nikaingia hadi katika shimo, hilo shimo likawa ndefu linanishia maeneo ya tumboni. Sasa muda ule kwanza nilikuwa hapo nimefanyeje? Nilikuwa nimenyolewa upara, nilikuwa kabisa sina nywele. Baada hapo mama kama ameongeongea mambo yake ya mizimu mizimu, kama ameongeongea najua mwenyewe sijui na nini, akamechukua chungu akameniwekea kichwani. Baada ya hicho chungu kuniwekea kichwani, ndio akameweka na zile nywele zangu ambazo nilizotoa katika viungo vyangu vya mwili na zile kucha na ile mate mle ndani. Na kile chungu alivyokiweka kichwani, hata kama nikitingisha kichwa, chungu akidondoki ama nini, yani kimenasa tu katika kichwa changu. Baada hapo akamenipa ile bakule, nikaa nimenyosha mkono mmoja na huko hivi nimeshikilia kisu. Baada hapo yule mama kweli akameendelea na maombi. Kaendelea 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 kaendelea, kwa sababu muda ule ambao nimekaa shimoni, upande wangu wa kushoto ndio alikuwepo mwanamke mmoja na ameshika mkuki. Katika ule mkuki kuna vitu fulani sijui kama kabakuli bakuli fulani, yani kameng'ang'ania kwa ule mkuki, wamechoma choma udi, na mwingine yupo upande wa kulia na mwingine yupo upande wa kushoto, wote wameshika mkuki, afu mimi ndio nipo katikati, afu nimezama kwa chini. Baada ya kunipa ile bakuli na lile lichungu kuliweka katikati ya kichwa, akamesoma soma anavyovijua yeye, akameombaomba mashetani yake ambayo yeye anayoyajua pale, mashetani mashetani mashetani, kufanya fanya mambo yake ambayo ni ya mizimu pale anavyojua yeye. Mwisho wa siku nikaona kile chungu kinafanyeje, kinawaka moto. Ila moto ambao ulikuwa kinawaka ni moto ambao ni ya kawaida, hata kama mimi mwenyewe nilikuwa nasikia ni kama joto joto tu fulani vile, ilikuwa iunguze. Nikawa nimesikia tu kama kajoto fulani. Baada ya kusikia Au joto fulani, nikaona hadi moshi unatoka, chungu kinawaka moto. Baada ya kunikabidhi pale, nilivyoshika pale kisu, akaniambia kwamba utachukua hicho kisu alafu utagonga katika ile bakuli ambalo lina maji na kuna madawa madawa, utagonga mara ngapi? Mara 7. Nikamwambia basi haina shida. Nika nimechukua kisu, nika nimegonga kwenye bakuli ya mara ya kwanza, nika nimegonga, nika nimeinua, nika nimepiga tena mara ya pili katika lile bakuli ambalo lina maji na kuna dawa, ndo naenda nagonga mle ndani. Nikagonga tena mara tatu, nikagonga tena mara nne, ya mara tano nikapiga mara sita, ile napeleka mara saba. Yani nikaona ni kama mtu katika kile chungu. Sasa nikaona tu kwamba nikajua, nikaona tu sura ya mtu yupo katika kile chungu, ila mimi sikufuatilia sana, nikaona labda ni madawa madawa yake tu anaona najua. Nikaa nimepiga mara saba pa, alafu nikaa nimetoa. Baada ya kutoa nikaa nimesikia ile chungu ambacho kipo kichwani kikawa kimepasuka na ule moto yani vikawa vimesambaa vyote, vikawa vimepasuka yani kichwani pale, yani hakuna hata chungwa, yani hamna hata kipande chochote cha chungwa ambacho kilichobaki.
Zoezi hilo ulikuwa ukilifanya ukiwa bado uko ndani ya shimo
Zoezi hilo nalifanya nikiwa nipo ndani ya shimo na nikiwa uchi.
na ukiwa uchi.
Baada ya hapo donda likawa limefanyaje? Likawa limetokea katikati ya kichwa. Baada hapo pa nikasikia ni kama kadonda fulani hivi kanatokea. Baada hapo kama niambia toka, nikaa nimetoka. Nilivyotoka ndo nikaa nimechukua zile nguo nikaa nimevaa. Baada ya kuvaa ndo tukawa tumeongozana wote, tukawa tumerudi. Baada sasa kufika pale nyumbani kwa yule mganga, nikaa nimefanyaje? Nikaa nimeona ile donda linaenda linakuwa kwa muda tu, linaenda linakuwa, alafu mwisho wa siku ile donda, yani siku ile ile donda likawa fanyaje, likawa kubwa hadi wadudu wakafanyaje, wakaanza kutoka. Ile wale wadudu wanatoka wafanyaje, hawadondoki
Yaani ghafla tu.
ghafla tu, alafu wale wadudu hawadondoki, wanazungukia tu pale pale maeneo ya kichwani, hawadondoki kabisa. Hapo nimenyoa zangu pale, nikaanza kuona wadudu, nikaanza kusema hapa hivi ndo mafanikio sana naanza kuyaona. Kumbe yani wale wadudu walikuwa fanya siku ambao wakija, yani wakiwasha sana, wakiwasha sana wale wadudu ndio upatikanaji wangu wa hela. Ila siku ambao sio siku ambayo ni ya kupata hela, wanakuwa tu wanafanyaje, wanawasha kawaida tu. Sasa kwanza hizo hela mimi nazipateje? Hizo hela nazipata yani kwa mfumo ambao wadudu wakiwasha sana, yani sana siku ambao, kwa sababu yule pale yule mama aliniambia kwamba itakuwepo natokea kama mimi mwenyewe itakavyokuwepo nataka, kama itakuwa ni kwa wiki inatokea ama kwa wiki mara mbili. Wadudu kwa wale wanakuwepo miaka yote, yani masiku zote wanakuwepo wanacheza, ila sasa wale wadudu kwa wingi, alafu wanafanya kama wanawashawasha hapa hivi, ndo hicho kidonda ni kiponi kinabaki hivyo hivyo, ana wala kiumi.
Kwa hiyo hicho kidonda lakini unakuwa unabaki nacho tu. Hakiumi.
Ila siku ambao wale wadudu wakija wale wengi katika kichwa, ndio nasikia ni kama inawashawasha kama maumivu fulani, ndio wadudu wanakuwa ni wengi sana.
Kwa maana sasa unaruhusiwa sasa kuvaa kofia ama kufanya
Na kofia yenyewe mimi naruhusiwa. Kwa kofia mimi naruhusiwa kuvaa kofia masaa 24.
kuoga maji labda.
Kukoga maji mimi nakoga tu safi, ila kichwani maji siruhusiwi tu kuweka. Baada ya kufika pale nikawa nifanyeje? Nikawa nimeongea na yule mama mimi, tukawa tumefikia mwafaka. Sasa mimi nikawa nimemuuliza kwamba haya yakiwasha hivi mimi hela nazipateje? Na ama hizo hela zinakuja katika mfumo upi ili mimi nizione? Akaniambia cha kwanza itawasha, ikiwa inawasha sana, inawasha sana, alafu mwisho wa siku utafanyaje? Utakuwa na yani ikiwasha ikikata, wewe utakuwa unajiangalia mfukoni. Yaani ukiingiza mkono mfukoni ni lazima kuna hela ambazo utakazoziona. Yaani nguo ambayo utakayokuwa unavaa kila mfuko ni lazima kutakuwepo kunatoka hela, ila suruali kama utavaa pensi kama itakuwa na mifuko miwili ni lazima hela zitatoka tu nyingi sana ambazo utakazoziona, kwa sababu zile hela nikiingiza, yani nikiingiza mkono mfukoni nazikuta zile hela, nikitoa hela ambazo nazozitoa na huo mfuko ambao nilioko nao ni vitu viwili tofauti.
Yaani unaweza
Yaani hela zinakuwa ni nyingi, mfuko unakuwa ni mdogo. Hata kama ningesema kwamba nizirudishe, yani haziwezi tena zikapita pale katika ule mfuko ambao ni wa suruali.
mfuko huu wa kawaida huu unaweza ukatoa labda milioni 20.
Ila ningesema kwamba nirudishe, yani azienei. Sasa mimi nabaki najiuliza kwamba hizo hela ni hela za aina gani? Ndio kama nielekeza kwamba ndio mfumo ambao utakuwa hivyo. Na wewe hapa inabidi kabla ya kutoka hapa inabidi nikusetie. Yaani kama itakuwa ni ndani ya wiki mbili inatoka hela.
Ndani ya wiki 2 hela, ama kama itakuwa ndani ya mwezi. Nikamwambia kwamba mimi mwezi naona ni mbali sana.
Ulikuwa ni uchu.
Nikamwambia mimi kila wiki ndani ya wiki 2 kichwa kinawasha sana, hela zinatoka.